Alhamdulillah, vipi habari?
Salama, una furaha ama umekasirika kidogo?
Na furaha, sina la kunikasirisha alhamdulillah. Mpaka sasa hivi nina furaha kubwa tu huku Zanzibar.
Tumeona taarifa kwa umma. Watu kidogo naweza kaa kidogo najiuliza mbona kama ujumbe ni mrefu sana hivi?
Yeah. Ujumbe ni mrefu sana eh? Natakiwa usome. Shida ya Tanzania wengi hampendi kusoma. Mnatakiwa msome. Taarifa ambayo tumeitoa ni taarifa ambayo ina muendelezo kuhusu mradi wetu wa uwanja wa Young Africans Sports Club ambao utajengwa pale makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Na taarifa hii ni mwendelezo baada ya klabu yetu Young Africans kukabidhiwa sasa hati ya kumilikishwa eneo lile, eneo ambalo tuliliomba kwa serikali yetu tukiwa tuna dhamira ya dhati ya kujenga uwanja pale. Baada ya hati ile kutoka, kamati yetu tendaji ambayo inaongozwa na rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said ilikutana na kujadili sasa mwendelezo baada ya pale. Ambacho kimejadiliwa na kupitishwa kwa sasa hivi ni klabu yetu ya Young Africans Sports Club kutangaza tenda hiyo kwa makampuni, mataasisi, watu binafsi ambao wangependa kushirikiana na klabu yetu Young Africans kwenye ujenzi wa uwanja wetu wa Jangwani pale makao makuu ya klabu yetu. Tena hii tumeitangaza leo na tutaitoa pia kwenye magazeti kwa ajili ya watu wengi kuweza kuona, na tumetoa kipindi cha siku 14 tu. Siku 14 hizi kwa yoyote ambaye atakidhi vigezo, maanake sio tu sasa kila mtu anaweza kuomba, atakidhi vigezo kama ambavyo tumeviainisha kwenye barua yetu, ikiwemo uimara wa taasisi yenyewe kifedha. Imethibitishwa hiyo taasisi kwenye uimara wake wa kifedha. Yanga haiwezi ikashirikiana tu na watu janja janja, lazima tupitie vitu vyote hivyo, alafu ndani ya siku 14 zikishamalizika tutakuja sasa kutangaza ni nani ameshinda tenda hiyo kushirikiana na klabu yetu kujenga uwanja wa klabu yetu ya Yanga.
Mwenyekiti, mwanzo taarifa ilikuwa ni GSM kwamba ndo atakuwa chini ya mwamvuli huo, lakini kwenye taarifa tumeomba wadau, makampuni ambao pia wana uwezo kifedha. Nini kimetokea hapa kwa GSM ambaye ilikuwa chini ya huo?
Yes, mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed kupitia GSM Group of Companies, awali yeye alionyesha dhamira ya kutaka kushirikiana na uongozi wa klabu ya Young Africans kwenye kujenga uwanja wa klabu yetu. Alichokifanya GSM ni kuonyesha dhamira kwamba nina utayari mimi kama GSM kushirikiana na klabu ya Yanga. Lakini dhamira yake pekee haitoshi. Ni lazima turudi kama taasisi tupite katika misingi sahihi, iwe fursa ya watu wengi. Kuna watu wako nje wanatamani pia kushiriki na klabu yetu kujenga uwanja wetu wa Yanga, lakini hapakuwa na mchakato. Ndio hapa kinapoingia kile kipengele cha good governance. Good governance, utawala ambao ni bora. Utawala bora ni katika hivi. GSM kaonyesha dhamira, yeye ameshasema public, lakini pengine kuna mdau mwingine, kuna kampuni nyingine inataka kushirikiana na klabu ya Yanga, ilikuwa anataka huo mlango ufunguke waweze kupita kuweza kufahamu taratibu. Na ukiangalia ile taarifa yetu imeonyesha vitu vingi ikiwemo makubaliano hata ya naming rights. Ukija pale taasisi imeweka hela ya kutosha, tumekubaliana kama tendaji, unaweza kupata pia naming rights ya ule uwanja. Kwa hiyo GSM alionyesha dhamira, lakini uongozi wa klabu ya Young Africans umefuata ule utaratibu wa utawala bora wa kutangaza tenda. Kwa tunaamini sasa mdhamini na mfadhili wa klabu yetu GSM kwa dhamira ambayo alionyesha awali atafuata taratibu ambazo kamati tendaji imezitangaza kwa maana ya kuomba hiyo tenda. Lakini tunaamini pia makampuni mengi sasa hivi chapa ya klabu ya Young Africans ndiyo chapa bora, chapa namba moja, chapa inayovutia mataasisi mengi kushirikiana nayo. Kwa tunaamini wengi wataomba hiyo fursa, na tumetangaza njia za kuomba ni kupitia email address ya klabu yetu. Hauwezi kuwa unamiliki hela nyingi ukawa huwezi kutuma email. Maana msimu kaanza hapa, namba ya WhatsApp hatuna, matajiri wanawasiliana kwa email. Kwa hiyo tumetangaza email yetu ile info@yanga sc@africa.africa. Ukiingia pale unatuma maombi yako alafu tutayapokea. Kwa hiyo GSM na wadau wengine ambao walikuwa na dhamira hiyo Dhamira ambayo walionyesha GSM na wengine walikuwa na dhamira hawajaionyesha. Sasa mlango umefunguliwa na kamati tendaji kuja kuomba tenda hii. Ni siku 14 tu. Yaani leo ni tarehe 9 mpaka tarehe 23 insha Allah tunaamini tutakuwa tumeshafunga zoezi hili. Watu wengi nazungumza hii sio tu hapa Tanzania, ni mpaka nje ya mipaka ya Tanzania ambao wanataka kushirikiana na klabu yetu kujenga uwanja wa kihistoria. Fursa ndefu. Kwa hiyo ni wiki mbili tu, siku 14 jambo hili litafungwa, alafu tutakwenda kwenye mchakato unaofuatia.
Lakini pia labda pengine kuna kitu ambacho natamani kuambia mashabiki. Nimejaribu kupitia maoni ya wadau mbalimbali baada ya ile posti ambayo mmeiweka pale. Nikawa nakwambia kwamba mbona kama hatujaelewa mwenye swali vipi hapo unaweza kuwasaidia.
Taarifa ile inabidi uisome sababu ina peji 4, ina peji 4 na tumeweka taarifa ya Kiswahili na ya Kiingereza. Kwa hiyo inabidi uisome mpaka mwisho. Lakini kuisummarize ni taarifa inayoonyesha klabu ya Yanga kutangaza kwa makampuni, wadau na mataasisi kuja kuchukua hii tenda ya kujenga uwanja wetu wa Yanga. Sasa pale chini tumeweka vigezo vya hiyo kampuni, hayo mataasisi ambavyo tutaviangalia kupitia kamati yetu tendaji, lakini pia tumeainisha pia na baadhi ya benefit ambazo mdau atazipata. Kwa hiyo ni taarifa kidogo ambayo imekaa kihela hela hivi. Imekaa kihela hela. Je, nikisha ukija kichwa kichwa hivi unaweza usielewe kwa sababu ni taarifa ambayo imekaa kihela hela, taarifa ya kimiradi miradi, taarifa ya kiuwekezaji uwekezaji. Kwa hiyo tunaamini wanachama wetu wanauamini uongozi wao na uongozi wetu unaamini katika good governance. Tunafuata kile ambacho taratibu zote zinatakiwa zifuatwe ili uwanja ukijengwa basi tuwe tumepitia katika kila procedure na kila mtu amebariki hizo hatua. Sio tu mtu anakurupuka anabid kitu ambacho kwa sababu tu anajua mchakato upo, anabid anapita nao mlango wa nyuma. Hapana, sisi tunakwenda na taratibu zote. Na ndio maana hapa Jadu kauliza kuhusu GSM, nimemwambia GSM awali alionyesha dhamira. Sasa dhamira ile alionyesha GSM haimaanishi kwamba ndio amekabidhiwa tenda. Ndio maana nakwambia wako mataasisi, yako makampuni mengine ambayo yalikuwa yatamani pengine kupata hiyo tenda, lakini alikuwa hayajaona mlango huu ukifunguliwa. Kwa hiyo kamati tendaji ya klabu yetu ya Yanga chini ya rais wetu engineer, tumefungua mlango sasa kwa watu wote ikiwemo na GSM mwenyewe ambaye ni mdhamini na mfadhili wa klabu yetu kuja kuomba sasa hiyo tenda. Bwana, naomba sasa tuende sasa kujenga uwanja, au kampuni nyingine, taasisi nyingine ije iombe. Ni siku 14 tu. Kwa hiyo hakuna kona kona kwenye hili jambo, limenyooka na tunaamini ndani ya siku 14 tutakuwa tumeshafunga kurasa, tunafungua kurasa nyingine ya kuelekea uwanja wetu. Masuala yamekuwa mengi. Bwana mbona kimya toka nini na nini, lakini kuna hatua. Huu ni mchakato ambao unabeba historia ya klabu yetu. Lazima uongozi uende nao hatua baada ya hatua kuhakikisha jambo hili linakamilika na haliachi doa yoyote nyuma.
Hadi sisi tutatarajia pengine tukiona uharaka sana kwa jambo hili la kwenu, sababu hata mwanzoni pia niliona wapo ambao waliwahi kufanya jambo, kutaka kufanya jambo kama hili na wakatoa pia idea kwamba basi tuweke jungu tuchangie na lakini bado
Sisi tungekuwa tunataka kufanya siasa kwenye hili jambo, hata mchakato wa tena tungetangaza miezi 3 au tungetangaza miezi 6. Tumeelewa, tungekuwa tunataka tufanye ujanja ujanja, lakini tunataka tukimbize huu mchakato. Tunataka tukimbize huu mchakato na ndani ya kipindi kifupi kijacho inshallah basi ujenzi uwe umeanza pale Jangwani. Kwa hiyo tumetoa siku 14 kwa maana tunaamini makampuni, mataasisi, wadau mbalimbali ambao wanataka kushirikiana na klabu yetu kuja kujenga uwanja watatuma maombi yao ya kutaka kuinunua kupata itenda, na wakishapata itenda maana yake hakuna kulaza damu. Tukishafunga siku 14 tunapeleka katika hatua inayofuatia, ujenzi unakwenda kuanza. Kwa hiyo hili sio jambo la kisiasa, wala hutasikia kwamba wanachama wa Yanga sasa kanunueni nini yale makwanja mwenye jembe twendeni tukafyeke. Hapana, sisi tunakwenda kwa mchakato ambao umekaa kitaalam na kama leo tendaji unatuongoza tuhakikishe tunapata uwanja wa kihistoria.
Na kwa hiyo mara tu baada ya watu wao kuagiza tenda hizo, mmetoa ofa taarifa kuweka hiyo nani watu kuja Yes, yeah, umenielewa.
Yeah.
Pengine inatumia muda gani au nyinyi ukomo wenu mmeweka muda gani mara tu baada mtakapoanza kujenga uwanja huu mpaka mtakapoenda kukamilisha?
Tukishapata Kampuni au taasisi ambayo tutashirikiana nayo kwenye kujenga uwanja, maana yake phase hii ya tena inakuwa imemalizika. Tutakwenda sasa kwenye phase. Hata ukiangalia ile barua imeeleza pia hata capacity ya uwanja wenyewe. Tumesema ni watu 25 mpaka 35. Kwa hiyo ni evaluation nyingine ambayo tutakubaliana sasa na huyu mtu aliyechukua hii tenda kwamba tunakwenda kwenye watu 35. 35, kampuni gani itakuja kujenga? Si ndio? Wewe umechukua tenda, kwa maana unakuja kuweka fedha hapa, kampuni gani itakuja kujenga uwanja? Tutajenga na Waturuki, tutajenga na Wachina, tutajenga na Wavenezuela, tutachagua sisi na mtu ambaye tumempata pale. Baada ya hapo tunakwenda kuanza mchakato. Kwa hizi ni hatua ambazo sitaki kuzipigia ramli hapa. Kwa maana baada ya miezi 6 uwanja utakuwa tayari. Ni hatua za kitaalamu na ni procedure ambazo zitakuwa ziende kwa uangalifu mkubwa. Ndio maana tumetoa siku, baada ya siku 14 tutaitana tena, na nikichelewa mnifate. Bwana ulituambia siku 14 mchakato wa tena utakuwa mmeshaukamilisha. Yaani utakuwa mnisumbue kwa niaba ya wana Yanga, mtakuwa mnisumbue. 14 zikipita nifateni, Tenda imekuwaje? Nini kinafuata? Twende kwa procedure. Kwa mimi napokea taarifa kama tendaji na kuja kuwasilisha kwa wanayanga. Jambo moja ambalo ni la uhakika, dhamira ya viongozi wetu ni uwanja wa klabu ya Yanga ukamilike haraka iwezekanavyo.
Machozi yamekata.
Machozi? Machozi yamekata. Nimeamka vizuri leo alhamdulillah, na mwili wangu umekuwa vizuri. Mambo haya yanaumiza ndugu zangu. Yanaumiza haya. Nyinyi ni watu wazima. Haya mambo mnayaelewa, yanaumiza.
Pengine nini kilikuumiza zaidi?
Waswahili wanasema mipango sio matumizi. Kuna mambo tulikuwa tumeyapanga hayajatokea. Sasa kibinadamu jambo ukilipanga halijatokea linakuumiza sana, linakupa hisia ambazo zinaweza kutoa machozi. Kwa hiyo nilishindwa, na hapo unavyoendelea kunihoji tena naweza nikalia tena kwa sababu unanikumbusha machungu. Kitu ikishakuwa chako, hata wewe zamani ulikuwa uko shule, unaweza kwa mama yako kununulia ufutio mkubwa, lakini ukimpa tu mwenzio akiuchukua akifutia, mara ya kwanza, mara ya pili, unaweza kusikia au anamalizia ufutio wangu, si ndio? Kwa hiyo na sisi kuna mtu anajisikia hivyo. Sasa ndo mambo ananiliza ndugu yangu. Sio anauliza maswali kama haya, nipa unyonge wallahi.
Sasa kwa hapo ambapo jana nakumbuka tuliongea ukaniambia kwamba una jambo lako jioni. Ulitarajia pengine kumuona Simba Sports Club akitinga hatua ya finali NMB Mapinduzi Cup, lakini wewe leo unacheza.
Unajua tulipofikia sasa hivi, unaweza ukamuombea dua Simba ashinde, alafu Simba wenyewe wakakushangaa.
Kwa sababu gani?
Huo uwezo wa kushinda ndo watajiuliza. Yaani kama huyu anatania tuombea tushinde kweli, kwa sababu wakijitazama wao wanajiona kabisa ni Hamza Kanuni. Hamza Kanuni bila hatua 100 200 huwezi kufika. Sasa sisi tunachokitaka wao kukifanya ndio inakuwa changamoto. Na tunatuweka kwa mapenzi makubwa tu bana tu Mapinduzi safari hii sisi Yanga tupambane leo, nyie pambaneni jana, tukacheze fainali. Sasa hapo kwenye huo mchakato wa kupambana ndio pamekuwa pagumu. Pamekuwa pazito ambako yani imenisikitisha sana kiukweli. Na nimeshangaa jana baadhi ya mashabiki walikuwa wakitoka humu ndani, walikuwa wanajisifia kwamba tumewakimbia Yanga. Baadhi yao walikuwa wanatoka geti la nyuma huko. Wanatoka wao, usikia?
Bora sasa na Simba pasi milioni.
Tumewakimbia, pasi milioni, tumewakimbia Yanga. Wanafurahi kwamba tumewakimbia, sisi sio wajinga. Lakini watu hawa wananishangaza kwenye mkutano wao mwenyekiti alivyokimbia walalamika. Unaelewa? Kumbe wao kukimbiwa kuna uma, lakini walivyokimbia Yanga hapa wanataka tufurahie. Mbona wao waliumia walivyokimbia kwenye mkutano?
Hii imeumia nyinyi.
Sisi pia ndio wajue kwamba sisi pia tunaumia. Kama wao walivyoumia kwenye mkutano, baadhi ya watu walifanyaje? Walivyokimbia pale. Na sisi tumeumia vile vile ambavyo wao wanapita wanashangilia tumewakimbia, tumewakimbia, imetuumiza.
Lakini ninyi pia bado mfunge Singida.
Sisi Yani uelewi. Sisi huku Zanzibar tulifuata vitu vitatu nilisema. Kitu cha kwanza kilikuwa ni ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kitu cha pili ilikuwa ni kutengeneza match fitness kuelekea mechi ya Al Ahly. Kitu cha tatu ilikuwa ni kupata utamu wa bara na visiwani. Bahati mbaya sana Zaka za kazi amenitangulia mbele, kapita nao.
Yani Zaka alichokifanya ni kama mtu ushanunua samaki mkubwa ukamweka kwenye sahani hivi. Kwa hiyo unamla kwanza mnofu huku juu, alafu unampindua, unamla mnofu, unaacha tu kile kichwa. Sato yule. Ndio nataka mimi nifanye huku, lakini imekuwa bahati mbaya nimekosa kulifanya hilo jambo. Kwa hiyo hawa watu ambao walikuwa wanapita hapa jana wanasema kwamba bora ametukimbia, tafadhali. Kukimbiwa kuna uma.
Hata mzee wako alimsikia amesema.
Nimemwambia naye kukimbiwa kuna uma, kama ambavyo waliumia walivyokimbiwa, na sisi pia imetuuma kweli kweli. Sisi tunacheza na Singida. Singida ni timu nzuri. Ikitokea wametufunga alhamdulillah. Ikitokea tumewafunga alhamdulillah. Si ndio eh? Lakini dhamira yetu sisi imeharibika jana. Tuambie huko. Yani. Tumejaribu kuongea na wenye mashindano. Kama ingewezekana kungekuwa na mshindi wa tatu, sisi tungejikwaa leo. Mimi ningeenda kumuomba mwenyewe injinia tujikwae. Kama kujikwaa sio kwa nini kuanguka, tujikwae ili kuwe kuna kanuni ya mshindi wa tatu.
Mkutane nao.
Alichokipata, unajua sasa hivi imekuwa hatari ndugu yangu. Watoto waliozaliwa mwaka 2015 wana miaka sio 15, 17. Sasa hivi wana miaka mingapi?
Kama 8.
Hapana.
8.
8 mingi.
2015, 10, 11.
Eh.
Jana kacheza mtoto 2015 hapa wa Azam. Kazaliwa 2015. Kacheza ana miaka 11.
Sasa hivi.
Mtoto mdogo kala utamu wa watu wazima, imeniuma. Kaingia mtoto jana wa Azam, kazaliwa 2015, namjua yule mtoto mimi. Kaja naye kala mali ya baba. Hivi ushakwenda kwenye kutengewa chakula wewe, kuna mchuzi wa baba, huu wa baba, huu ya watoto. Yule mtoto kachovya kwa baba. Si tufurahie? Mtoto mdogo yule kabisa kachovya kwa baba. Yaani ukifanya hivi kidevu chake hakina chochote. Eti naye kachovya bakuli la baba. Azam umetukosea sana haki ya Mungu.
Kwa mnawataka.
Basi wangecheza watu wazima, watoto 2015 kweli. Sasa hii itakuwa watazoea vibaya watoto wale. Wale watazoea vibaya afu itakuwa balaa baadaye. Tungemalizana wenyewe kiutu uzima. Bana nani Midi Mao, Midi Mao, Duke Abuya, hao watu wazima. 2015. Mtoto kaacha mtihani kaja kucheza mechi kweli? Aisee, imeumiza sana.
Hiyo ndio kukwaza zaidi.
Tunashaje na watoto? Yaani tunashaje utamu wetu na watoto? 2015.
Kwa 30.
Watu 30,000 tupo, 40, 45. Mzee wangu Msumi sasa hivi ana 60. Kashea mtu miaka 11.
Wewe mwenyekiti.
Mimi miaka 28. Miaka 28.
Bana alikuwepo na alishakata tiketi ya kwenda Pemba. Lakini mapema ameenda amecancel, amerudi Dar es Salaam. Na jana hapo ulimchukua ukamwambia twende kakupoza hata na kinywaji.
Apate kidogo dina, piga dina jana vizuri.
Aliweza kula?
Alikula, nikamwambia nigie mahesabu yako yote uliotumia kutoka Dar mpaka huku, umelala wapi na nini, nikamrudishia hela yake na nikamsema pia. Sikumpa tu bure bure, nilimpa na nikamsimanga. Nikamwambia kwa umri wako sasa hivi, maana mzee Kamwe sasa hivi ni kama anakimbizana na uhuru wa Tanganyika. Nikamwambia kwa umri wako na unachokitafuta hiki, haya sisi tupo hapa. Kosa kosa pale, kama sio ugonjwa wa moyo, kosa kosa. Mzee wangu anaweza akashangaa hata kutembea ni shida. Kwa sababu jana ametoka kwenye ile geti, alikuwa anatembea hajui anaenda wapi. Yaani anafikiri huu ni uwanja wa Uhuru, kwamba atoke akatize hapo atokee Temeke.
Ukamdakia wapi?
Kumbe kuna bahari ipo hapo inamsubiri.
Wewe ulimdakia wapi?
Pale getini.
Alikuwa ajui.
Hajui ame vipi? Kumbe upo Unga, mimi nipo tuko Zanzibar. Kaambia rudi huku kidogo ukale upoze injini hiyo. Hayuko sawa mzee wangu. Na sio tu mzee wangu. Mashabiki wengi wa Simba Sports hawako sawa. Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nadiriki kusema hili hadharani. Mashabiki wengi wa Simba Sports Club hawako sawa. Kama kuna taasisi hizi, taasisi ile ya moyo, taasisi nyingine nyingine zingeanza kutoa vipimo. Watu wengi hawako sawa. Tusipokuwa makini tutakuja kupata matatizo makubwa sana kama taifa. Tutapoteza watu wengi mno. Hawako sawa. Mechi zinazofuatia umeziona? Wana experience away. Wana experience Dar es Salaam.
Wana Singida ligi hiyo, alafu wana Petro de Luanda, wana mechi nne zinazofuatia mbele.
Stade Malien.
Umbe mama umbe. Mechi nne zinakuja mbele zinafuatana hivi. Express away, Express nyumbani. Singida Black Stars. Alafu Petro. Huyu mwana Stade Malien Petro. Kabla ya Stade Malien kuna Petro. Yaani nne zinazofuatia mbele ni hizo. Zinazofuatana nne ni hizo. Haya, tuulizaneni nyinyi wote ni watu wenye hofu na Mungu. Au mna hofu na Mungu? Si mna hofu na Mungu? Pointi moja anapata wapi hapa? Achana pointi tatu, pointi moja katika hizi mechi nne anapata wapi?
Wao walisema wanaanza na Waarabu.
Kufanya wanaanza kufanya kucheza au kufanya? Sababu kucheza lazima waende. Kauli zinabana, lazima wasafiri waende. Pointi moja katika hizi mechi nne hapa anapata katika mechi ipi?
Kwenye mpira wote inawezekana mwenyekiti.
Ila unadunda.
Ndugu zanguni, Waarabu wale kabisa wamekaa, Waarabu wametimia. Wametazama jana watoto 2015 wamejipigia watu hapa. Sasa hizi unafikiri kuna nini kinaendelea huko? Uarabuni ni madufu tu huko, wanamsubiri mtu wao. Dindi.
Kuna mmoja anafananisha na ile ya timu ya taifa ya Tunisia akasema kama timu yetu ya taifa ya Tanzania imetoa sare.
Dindi. Dindi. We usinipeleke kubaya huko. Usinipeleke huko. Ile timu kikosi cha kwanza unayokiona kichocheza. Nani alichangia pale? Usinipeleke huko bwana.
Huko mbali.
Hiyo timu iliyomkazia Tunisia unaifahamu wewe?
Naifahamu.
Nani pale?
Mwamnyeto, Dickson Job.
Shabalala.
Shabalala.
Mabula. Mabula sio anaitwa Mabula, si ndio? Nova. Nova. No, Fei. Si Fei alicheza mechi, hakucheza Fei? Fei alicheza, Fei. Haya, Msuva. Huko alicheza nani huko?
Alicheza Mnoga.
Mnoga, eh? Mnoga alianza. Striker alicheza nani?
Alicheza Mbwana Samatta na nani?
Mbwana na Sele.
Sele jioni.
Ndio aliingia Sele jioni, aliingia Sele jioni. Haya, unasemaje Tunisia ndio tuliwakazia na sisi tutawakazia?
Hapo ndivi ile hapo.
Hata nakwambia hapo, wewe hapo ni kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Wewe unaona vipi hapo? Hiyo timu iliyopangiwa unaona vipi hapo?
Mambo ya tukio yake.
Wachukua nyuma ukaendelea.
Hao wana kazi Misri hao. Hao wana kazi Misri hao. Na tumekubaliana kama Yanga. Wachezaji wote wana mapumziko wanayo. Walikuwa wamekaa mguu hivi mechi moja. Ilikuwa ni da Pemba. Da Pemba, Baka, Jobu wote kila shababu kwa da Pemba wanasikilizia. Ila akitokea jana, miguu miwili yote da. Tutakutana nao da.
Ice na Pemba.
Hivi tena. Yule kitambala bora tumkabidhi Ninju yule. Tukishinda leo, naambia Ninju jiandae kwenda mjini, huyu kitambala bora ruka naye vizuri tu.
Na style yake unaipenda kasi.
Yule kitambala sisi tukishinda tu leo inshallah. Kitambala bora mkabidhi Ninju, mechi inapigika. Hatuwezi sisi kuwasumbua madume yale toke huko kuja kumkaba kitambala wakati Azam wana vijana miaka 13. Hapana, tucheza wenyewe tu.
Sio mtego. Sio mtego.
Tulikuwa tumesikizia mechi hiyo tu jana. Tukaambia jana mmetua Dar es Salaam, pumzikeni, andaeni kadi za kuvukia kwenye boti pa. Likitokea la kutokea leo mngewaona hapa. Leo wangekuja hapa. Wangeshinda jana wale? Leo Baka angekuja, Mwamnyeto angekuja hapa, Jobu angekuja hapa, Shabalala angekuja hapa, wote wangekuja hapa. Na tungeongeza Diala pia dua atoke leo naye aje. We, kila mtu anavutia kwake. Tu jana wangefuzwa? Wangefuzu? Leo mimi nilikuwa nashangilia timu gani leo? Mali za nani Mali leo? Mali na Senegal. Mimi nilikuwa shangaa mane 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 nini kumbe na jambo langu. Pap, ndege usiku Diala yuko Pemba. Tu kwa wale sio watu wa kuchekea wale. Hutaki kuwachekea hata kidogo wale. Yaani usiwape nafasi. Ni kupiga tu. Yaani wangeichanganya na wangeshinda. Ilikuwa Pemba wanakuta full mziki wanasubiri kule. Full mziki.
Bwana Depu saa ngapi anatua?
Depu ndo nani?
Mshambuliaji mpya.
Hapana. Sisi pacha wa Dube ameshaingia. Pacha wa Dube kwenye safu ya ushambuliaji yuko tayari kwenye visiwa vya Zanzibar. Yupo saizi hapa anakula hewa ya Zanzibar. Leo sasa waandishi mkija uwanjani muwe bizi majukwaani. Atapokaa Dube pacha wake atakuwa amekaa naye. Kwa hiyo muwe bize kumtafuta Dube. Mkimwona Dube pembeni yake ndo huyo mwanaume amekuja naye. The twin striker wameingia wote. Twin striker watakuwa wako hapa. Kwa hiyo mkija leo kuweni bize kumtafuta Prince Mpumelelo Dube.
Sio kwa umekaa wewe pembeni.
Hapana, siwezi kukaa mimi. Wale ni tuna mpaka yani unajua ndege moja pamoja.
Chumba kimoja, wakienda kula wanakula pamoja. Tunataka ile twin striker izoeane ile. Izoeane ile.
Chemistry mapema.
Twin striker. Alafu huyo striker anayekuja huyo beki yule mcheza kung fu yule.
Beki mcheza kung fu ndo
Alipeleka mbele mechi mwezi wa 3 huyu, sio nani huyo. Ilikuwa ni sio yule beki mcheza kung fu jana yule.
yule mcheza kung fu ni nani?
Na ile itakaitoke zaidi ya ile iliyotoka.
Ile ilikuwa red card kaka, sio utani. Mimi jana nipo pale jukwaani nikawa napaza sauti na sauti yangu sio kama ilifika kwa refa. Nika huyu refa huyu pengine juzi naye alikuwa analalamika huyu, tumeonewa Morocco. Huyu refa naye huenda juzi naye alikuwa analalamika huyu. Kama taifa tumeonewa, huyu refa hafai. Afu yeye pale mtu kamrukia mtu guu la kumharibia karia. Unajua ule mguu kama unakuta vizuri kwenye nyonga pale, yule mtoto alikuwa hachezi miezi 6. Ni vitu Zidane naye yuko fit kwenye mazoezi. Ile ni ajali mbaya kwenye mpira. Yaani sio TFF wangedili naye tu huku huku, piga tu bani kutokea huku huku Au mwakani sheria zi cross across, yani sheria zikata cross kutoka huku hadi huku. Mtu kama shindano anakuja tu kushafuta zake bangi anaingia na kurukia watu tu. Ile rafu ilikuwa ni rafu ya kumharibia mtu karia. Kwa sio mpira wapi, mpira gani? Mpira upo chini ulikuwa kwenye kiuno rafiki yangu. Mpira gani ule rafiki yangu? Tu ovyo kabisa yule. Sasa wewe unakutana na twin striker Dube. Maana mtu kama chuma hivi. Au ukipiga hapo unaumia wewe yule.
Yule kama chuma.
Kama inarudi. Yupo tayari hapa.
Okay. Ali, ugumu unakuwaga wapi hasa ni kwa nyie maafisa habari? Tumeona wewe pia isha kutokea Yanga alikuwa anashiriki michuano ya kimataifa akafungwa na Al Hilal, lakini pia ulifanya mahojiano, lakini jana mwenzako amekula nyoya.
Nani? Ahmed. Ahmed kwanza kukimbia ni kawaida yake. Yes, hamjamstadi vizuri. Sasa hivi Ahmed
Yaani?
Ahmed sasa hivi jana kuna muda mechi imeisha, screen za uwanjani ikazoom sura yake. Kamtazama Ahmed vizuri. Yule sio rafiki yangu ninayemfahamu.
Umegundua kitu gani?
Ahmed amezeeka kwa kasi mno. Sio umri. Chunguzeni hilo jambo. Mvi zimeanza kutamalaki kwenye kichwa cha Ahmed Ally. Mvi zimeanza kutamalaki. Sasa hivi muda sio mrefu ataanza kusumbua vinyozi na Super Black. Sasa hivi mtaanza kuona piga kidogo kokoto kidogo afiche fiche vitu. Ana umri unakimbia kwa kasi kubwa mno. Jana sura yake ilivyokuwa zoomed pap. Yaani imewekwa pap, ni kama nakumbuka movie ya Sikitiko Langu zamani 2001.
Jamani.
Sikitiko Langu sio ilikuwa Kanumba na leo marehemu na ikaja mbele pap. Kasema hii sura tukiichukua vizuri kama taifa. Kama taifa tukaipackage vizuri ile sura. Tukasema Tanzania tunao mfano wanadamu wa kwanza ambao waliwahi kuishi, tumepiga hela ya utalii. Binadamu wa kwanza ambao walikujaga wale wazungu wakaja kuwagundua huko wapi kule Olduvai Gorge.
Masuala ya Homo sapiens yule.
Historia hiyo jeni hujapita wewe.
Nimepita humo ndugu yangu, nasikiliza. Humo nimepita.
Ndio ninasema kwa sababu si mabaki hamna. Ile sura tukaichukua tukaipackage. Ikapigwa kidogo makeup kidogo vizuri. Watalii wamejaa hapa.
Sura Ahmed Ally.
Aliyeonekana na Olduvai Gorge karudi yuko Zanzibar, watalii wanajaa hapa. Wanajaa hapa kuja kumuona. Yaani alikuwa kama Mwenyezi Mungu aniepushe na matatizo. Lakini nishamwambia mimi
Umemwambiaje?
huyo sio mama yako. Acha.
Aende wapi?
Ondoka.
Sisi nafasi tutamtengenezea. Atoke. Wewe matatizo makubwa.
Akija Yanga sasa nafasi gani inamfaa?
Yoyote tu, tutamtafutia yoyote tu. Yaani tu awe na furaha, atamtafutia yoyote. Yoyote tu atapata. Yoyote, zipo nyingi, tutampata moja. Yaani ukimwangalia, ndio maana jana mimi nilikuwa natarajia asingeweza kuhojiwa. Asingeweza kuhojiwa na hata leo hatahojiwa. Leo hatahojiwa, atakuja kuhojiwa nafikiri siku ya safari wakiwa wanaelekea wapi? Na yenyewe Mumuai Airport. Mumuai Airport akiwa anaelekea Tunisia. Kwa sababu taarifa, unajua hata sasa hivi watu wengi wakiniuliza swali hili, jasusi vipi mmegombana? Mbona taarifa tena hatupati? Umeelewa? Umesikia tunauliza swali eh? Nichukue fursa hii kuwaambia jasusi hatujagombana, jasusi yupo. Ila technically jasusi na mimi tumekubaliana Kipindi hiki cha usajili nitulie na yeye atulie, sio tukamwamsha mwendawazimu aliyelala. Ndazimu akishalala akiamka ukimwamsha wewe ulali, si anafanya vurugu.
Unalala wewe.
Utafanya vurugu. Bora ile tu mtu akilala akiamka unalala wewe unapumzika. Ukimwamsha huyo mwendawazimu aliyelala atafanya vurugu. Kwa hiyo jasusi tumekubaliana tutulie, kwa sababu kuna taarifa nyingi nazipata hapa za uboreshaji wa timu. Ndugu zanguni, hey, wanakusanywa wavunja kuni. Yaani kama nikisema maana yake nitawashtua. Kwa inabidi mimi nitulie. Kimya. Jana usiku hii taarifa nawapa hapa. Na wao wanasikia. Jana usiku, jana baada ya mechi tu imeisha, pap, kutaka kudanganya watu wao wakatuma ofa mahala. Jana usiku mechi pap wakatuma ofa.
Ya uongo.
Jana usiku na ofa imekataliwa. Yaani hao wanataka kutafuta mtu wa kubuka naye, watengeneze story ya kudanganya watu. Jana usiku ofa ikaambiwa pap, hatufanyi biashara na nyie.
Kule ambako ninyi mmechukua pia.
Wapi?
Kwa kutuma ofa.
Lakini walisema ilikuwa inakaribia. Mazungumzo yameshaenda hivi.
Kaka ilienda ilirodi hivi. Pap, afu ngoma ikarudi pap. Hivyo mara ya pili ikaandika pale network error. Yaani hamna kitu tena, hawapatikani wale jamaa. Kwa hiyo ofa ile imerudi. Sasa wameenda kusanya watu wao. Jamani, mtakuja kujionea wenyewe. Hivi nyewe chunguzeni tu, kuna maneno yameanza kuandikwa andikwa sasa hivi. Nimeona ndugu yangu Halibu Mzinga ameanza sasa hivi. Wachezaji wa magharibi kupata ni tabu sana. Unajua anamaanisha nini hapo? Hamjaelewa nyewe.
Hatujaelewa hiyo. Fafanulie.
Wachezaji wa Afrika Magharibi yani wengi wenye vipaji wanacheza Ulaya. Pacome si magharibi yule. Mbona tuko naye? Diarra si magharibi, mbona yuko naye? Mpunga. Kwa hiyo sasa wanataka kupiga hatua 20 nyuma. Wameingia hapo Malawi hapo. Wakina Uchizi Vunga hapo wameenda kugombea watu hapo. Tuwe na subira jamani, maana msinichokonoe nikasema yote. Wamekita kambi Malawi sasa hivi, sasa wenyewe wamekita kambi Malawi. Mtashangaa, mtajiuliza na nyinyi maswali mengi sana. Akitua huyo mtu?
Imekuwaje? Kwamba imekuwaje?
Ai, mtashangaa nyie yani. Ni usajili umekosewa, ulikuwa unakwenda huku umekuja huku au vipi?
Bana, engineer ameenda kumezana Okello nini? Yuko Uganda.
Engineer? Engineer yupo hotelini pale. Engineer yuko hotelini pale ambako Yanga tumefikia.
Ile picha ambazo zina trend.
Yuko wapi?
Uganda.
Uganda?
Na nyingine imepostiwa sasa hivi hapa.
Yupo Uganda?
Kwenye ndege.
Anaelekea Uganda. Picha imepostiwa anaelekea Uganda.
Kuna picha moja yupo kwenye ndege amevaa na jamaa amevaa jezi ya Yanga na kuna nyingine.
Hiyo imetengenezwa AI hiyo.
Basi kuna nyingine anashuka airport anaburuza degi.
Video hiyo pia AI hiyo. Engineer yuko hapo hotelini kapumzika. Hiyo AI hiyo.
Au anaziachia tu, alishaenda anaziachia tu sasa.
Hamna AI. Engineer si tuko naye kwa mazoezini, umeona mazoezini. Tunaona kwa mazoezini.
Lakini alisema ataenda.
Aliambia ataenda. Alikwambia wewe?
Alisema kwamba ana mchezaji wake pale Uganda, anampenda sana Uganda.
Alisema basi tusubiri, lakini mimi ninachokijua engineer yuko hapo hotelini. Kama kuna watu wanakwenda Vipers wanarudi. Sio mchezaji mwepesi mwepesi kumngoa pale. Kwa hiyo kama atangoka basi mjue kuna kazi imefanyika. Na timu itakayompata Allan Okello imepata mtu mchezaji mzuri. Mimi mwenyewe natamani niwe msemaji ambaye namsemea. Sasa ndio hivyo Vipers na wao sometimes kama kuna muda mrefu wewe Okello muda mrefu anatoka anabakia anatoka anabakia anatoka. Wewe katoka tu juzi AFCON karudi pale katwanga na kafunga kwenye ligi kavaa jezi yake. Na mtoto anakaa anaipenda sana Vipers yule. Yule mtoto na. Kwa hiyo engineer sasa anafanya biashara zake huko labda, lakini kwa Okello ukiuliza ni top talent, top top talent. Nafikiri East Africa sasa hivi ukitafuta hapa Okello ndio top talent kwa umri wake. Nadhani kuna kijana anamsogelea.
Winga Okello, winga Pacome.
Apatoshi hapo.
Hiyo sasa timu ya AI hiyo.
Bwana Albadili, mashabiki wa Simba wanasema kwamba imewageukia.
Nimewarudia.
Jana nimesikia.
Bwana Albadili bwana, Albadili mchezo wewe, Albadili ataongoza kusugu. Yule Shabani mpira pesa sijui.
Akisugu alikimbia.
Wewe yule Shabani mnasema Albadili yule. Shabani mimi namjua. Unajua Shabani tumetoka naye Temeke. Mimi namjua vizuri, kamwambie hii kauli. Sijai kuongea tu. Mimi wazee na wazee Temeke kuna wazee bwana usema Albadili wewe Temeke si kwetu.
Nazi 50 pale.
Temeke si ni kwetu. Temeke.
Hamna somo.
Temeke kila mtu fursa.
Ila walisema wazee wametokea huku.
Nyie huku Ilala fursa ni vitu, Temeke si fursa ni watu.
Huku kwenu Kinondoni, sijui Masaki, vitu ndo fursa. Sijui uone duka, sijui mchele, Temeke fursa mtu. Yaani ukimwona mtu ni fursa. Unanufaika vipi kupitia huyo mtu ndo Temeke. Kwa hiyo Shabani naye aliangalia mazingira ya Temeke, shida ya timu yake, akaenda kunufaika pale. Nazi mbovu zile za stilio kaja nazo, minazi inaitwa minazi mbovu inaitwaje? Minazi koroma. Kauziwa pale 400 400, kaja kuwapiga watu beti, kachangisha mchango wa albadili. Wale mashebi na wajua wote wale. Hamna eti shehe katoka sio Mtwara, wote hamna shehe Pemba, wote nawajua watu wa Mikoroshini wale wazee wale. Kawakuta wazee hawana biashara, twende mkakashia, hamna hata mtu kutoka Pemba. Mimi nawajua wote wale wazee wale. Ndio nikawaangalia nikasema hawa wanaishi kwa ujanja ujanja sana. Pale kuna mzee Bashiru mimi namjua Mikoroshini kwa nyuma hapa. Siwadanganyi pale ukitoka unaona ule uwanja Mwembe Yanga ule. Ukipandisha ile njia ya kuja huku unakuja mtaa Yombo huku. Sasa uende kule unakatisha huko unakuja kuja juu huku.
Mzee Bashiru.
Ndio kwa mzee Bashiru huku. Pap, zamani palikuwa pana kama jalala pale. Dampo pale. Uwanjani kuna dampo. Unavuka kuna tuta, nyumba inayofuatia ndio kwa mzee Bashiru. Eti mzee Bashiru kavaa kibakashia anasoma albadili, albadili ipi hiyo? Shabani mpira pesa ni muongo. Kisugu ni muongo. Pasi milioni ni waongo wote hao. Walitengeneza kichaka cha kupiga.
Walikula, alicholalamika sana Shabani, walipanga kwenda kufanya albadili lakini Kisugu, Mandala, viongozi wote walikula nyoya, kwa akabaki yeye na hao wazee.
Wazee wapo walishamshtukia. Walishamshtukia, wewe mtu Pemba hivi kweli dua ina haja ya kusafiriwa? Hivi atakaye kusoma dua si anakaa huko Pemba anapiga dua? Yeye kwa nini kawasafirisha eti? Eti kawasafirisha. Ndio ujue katoka nao Mikoroshini, kaja nao pale kwenye tawi lake, kaita waandishi, chukua koroma zake kazivunja vunja pale, haya tuleni ubwabwa.
Ubani ulifuka usiku.
Eh?
Ubani ulifuka sana pale.
Ah, hamna kitu babu, nisikize mimi. Na hayo ndio mambo yanamkera Mwenyezi Mungu, yanawarudia hayo. Kudanganya yanawarudia hayo. Hii jana hii ni mfano, twende huko Arabuni. Twende huko. Tutajionea wenyewe huko. Hiyo Express hajashinda mechi hata moja. Express hajashinda mechi hata moja. Ana sare mbili.
Kwa hiyo ana hasira.
Yaani Express saa hizi Waarabu huko wanaongea la kuntuntum makundi. Si ndio alwatani?
Kwa
Kuntun makundi film nyama. Njia kwenda makundi kumla huyu. Lazima wamle yule. Yaani wao pointi zao 6 ziko pale. Na hiyo mechi sio kwamba inapigwa tu, hiyo mechi ni home and away. Mwarabu anataka 6. Sisi na pointi 4 sasa hizi. Sisi sina pointi 4 hapa. Tuna mechi 2 pia nyumbani hapa. Angalia raha iliyoje. Na pointi 4 afu na mechi 2 nyumbani. Tunakwenda kupambana. Na sasa hivi Yanga ilipofikia sasa hivi Yanga, sio kwamba Yanga tu, tukienda kule Cairo kwenyewe kule moto hawaka kule. Sababu kule kati tunakwenda Yanga uliiona na JS Kabylie sio Yanga inayokwenda Cairo. Yanga ya Cairo pale ina Mohamed Damaro pale katikati. Pale Mohamed Damaro yuko pale. Afu ina watu mwachanga changanya. Twin striker wako juu kule. Kwa hiyo Al Ahly pia na wao wataona kitu tofauti kule. Sio mechi nyepesi hiyo. Mechi kubwa hiyo. Na mimi niwaambie wana Yanga, rais wa klabu yetu, wajumbe wa kamati tendaji, kila inapoitwa leo timu yetu ni kipaumbele chao kuiboresha, timu inakuwa bora zaidi. Na hata wapinzani wetu ambao nao walikuwa wanaandika kwamba, maana nimeona maandiko yao, alafu sasa hivi kama wanaanza kuyakanusha. Walikuwa wanatuambia Yanga tumepigwa kwenye usajili. Bana usajili mbovu mmepigwa. Usajili mbovu tumepigwa. Haya, engineer amekwenda kuboresha timu tena. Wao ambao hawakupigwa sasa. Wao ambao hawakupigwa ndio hawa mnaona hapa. Tafute mtafute. Tafute wa kucheza naye. Hivi tuulizane tu ukweli yani. Ukiondoa Mwembe Makumbi, ni timu gani nyingine mbovu kwenye mashindano haya? Maana Mwembe Makumbi nimeitazama quality yao ilikuwa chini. Wale Fufuni ni bora mno kuliko Simba Sports. Kwa watu wanaojua mpira, Fufuni wana timu bora kuliko Simba Sports. Fufuni wana timu bora, walifunga goli dakika za mwisho hapo, lakini wana timu bora kuliko Simba Sports. Fufuni. Simba ndiyo timu mbovu zaidi iliyoshiriki Mapinduzi Cup msimu huu. Hiyo haina uchambuzi. Nimezungumza mwenyekiti na inawekewa nukta.
Simba Sports ndio timu mbovu zaidi iliyoshiriki Mapinduzi Cup 2026.
Sio wanyonge kama alivyosema Masanza jana.
Masanza anaongea kwa kuwaogopa. Simba ndio timu mbovu zaidi. Yaani kwa mfano saizi hapa ukiwafuata Muembe Makumbi ukawaambia mkapige mechi na Simba ya Best Loser, wanakuja. Hawana hofu, watakuja. Kawaamshe Mlandege saizi, waambie kuna mechi mnakwenda kucheza na Simba Sports, wanakuja. Basi achana nao. Kawaamshe tu wale mazombi. Wako mazombi hapa. Kawaamshe, eh? Waje bana, kuna mechi tu moja ya Best Loser, wanakuja. Wale wanaoruka makachu wale. Ukawaambia leo kuna tenda ya mpira hapa, mechi na Simba, watakuja kwa sababu hawatishi tena. Mtu yote anafikiri naweza kuingia nikapata ushindi. Ile fear factor imeshaondoka. Yaani kila mtu anamtamani sasa hivi. Kila mtu anamtamani. Ndio maana jana vijana wa under 20 wa Azam walikuwa wanamshika bega Ibenge, na mimi baba nipe. Na mimi nikaonje. Imagine watu wadogo 2010 wanamgusa bega Ibenge. Papa. Na mimi, nini na mimi. Kila mtu anatamani aingie. Sasa nashindwa kusema waandishi, na siku hizi waandishi mmekuwa uga mwandike, amseme vitu kwa fact. Ndio timu mbovu zaidi iliyoshiriki Mapinduzi Cup 2026. Mashindano haya timu zote zilizokuja ndio timu mbovu zaidi. Mnaenda mnaogopa ogopa au sijui nini, ndio timu mbovu. Mechi ya kwanza katoka ngapi hapa? Alishinda 1-0 eh? Roho mkononi hapa. Mechi ya pili ndio ile Fufuni kataka kufana mtu hapa. Mechi ya tatu ndio hiyo, kulu nafsi. Shaenda. Timu mbovu zaidi. Washaondoka ni? Washaondoka?
Wameondoka.
Saa 6.
Saa 6 mchana? Ah. Bana. Jua kali. Ah, basi bwana tuwashukuru.
Wanaenda kujiandaa kimataifa.
Jana taifa sasa haina shida. Sisi bwana wana Yanga leo tuna mechi na Singida Black Stars hapa. Tunakuja kuenjoy game leo na Singida niwaambie. Singida wao niwaambie. Na Azam pia. Football ya kiuni hatutaki. Tunataka football watu wa enjoy. Tuna mashindano makubwa wote. Tuna mechi za kimataifa wote hapa. Sio tukacheza football kama ya jana, ile jana football ya kiuni. Football ya kuumizana, kuharibiana maisha sio football. Tucheze football mashabiki wanaotoka bara, wa visiwani, wanaotoa viingilio wa enjoy. Yaani mpira unakuwa uchezwe watu wa enjoy. Kama leo bwana mechi, unaona mechi ya Yanga TRA, football inapigwa ndio mtu ana enjoy. Kwa Singida, Azam. Ikitokea tumeshinda tumekwenda finali, tupige football ya viwango. Na tumekubaliana hamna mtu kupanda boti kuleta watu wale wale wale. Sisi na Azam tena tumefika finali tumeingia, mara sijui Fei kaja, mara sijui tumeshakubaliana jana pale, labda kama wananizunguka. Niongea na Popat jana pale, tulikuwa na Rashidi Seif yule
Sio.
CEO yule.
Makamu.
Hivi CEO mkubwa ni nani? Sijamuona yule.
Yule Octave.
Alikuwepo? Kashaondoka eh? Ah, sawa. Nilikuwa na Popat jana, nilikuwa na nani mwingine yule. Tulikuwa kama watu watano pale. Tukakubaliana kwamba Kuda Bashi alikuwepo.
Kuda Bashi alikuwepo.
Tukakubaliana kwamba walioanza mashindano wanatakiwa wamalize. Na sisi tukaweka ombi dogo tu pale. Kwa sababu huyu Twin Striker ameshakuja, finali tu wacheze, wakabisha pale. Ah, haiwezekani na nini sisi beki wetu huko under 20 sijui nini. Kwa hiyo wamalize tu huyu Emma. Pia Dube, Dube pia tutaki. Kwa hiyo finali tumekubaliana na Azam kama tutafuzu Yanga inshallah. Walioanza mashindano ndio watamaliza. Tutakagua boti zao. Tukiona Fair amekuja.
Kwa Fair mnamuogopa.
Ah, Azam wachelewi nao. Azam nao wanaweza wakoma meno finali tukifuzu. Jana ndio tumekubaliana wanaweza Singida na wanafuzu Singida. Tukifunga Singida unaweza kusikia Nado, Fei, Msindo, mara sio Sadun naye kaonekana na kashapona.
Msindo.
Hawaeleweki na Azam na wao. Kuna nini? Kwa hiyo na sisi tujiandae tuwe mguu nje mguu ndani na tutakubaliana tukishashinda bana tumekubaliana makubaliano yale yale Kitambala na Ninju. Yaani itakuwa iende bato Kitambala na Ninju. Yule Kitambala atakutana na Ninju yule.
Na akiwafunga ushangilie pia. Ushangilie naye.
Kitambala atakutana na Ninju yule. Atajuta yule. Hey, Kitambala kutana na beki unapaka bleach. Where on the earth umeshuhudia beki unapaka bleach?
Ninju inaonekana kama anaitaka mechi.
Ninju nakwambia ndo Ninju ni beki bora ya mashindano unajua. Kifika tu finali tumefuzu, Ninju anatakiwa acheze na Kitambala pa kifuani pafuta. Atajua watu wa Zanzibar wakoje yule Kitambala. Cheza beki anapaka bleach. Bwana vitu tumemaliza eh? Basi inshallah.
Ukapumzike mwenyekiti, una mechi.
Na mechi baadaye inshallah. Ila mtu wako sasa.
Mtu wangu mimi tena.
Mtu wako ulionipa.
Hey.